Habari, karibu katika chaneli yetu ya Mashiko Online TV. Si mwingine Dr. Mashiko anayekuletea mafunzo mbalimbali ya tiba asilia, tiba mbadala. Leo tutaangalia asali pamoja na mafuta ya zaituni au olive oil. Hii ni dawa au ni formula ya kuweza kukusaidia kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Of course, wanaume wengi wamekuwa wakiteseka sana na matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja katika kuiandaa dawa yetu hii. Unachotakiwa ni kuwa na ujazo sawa wa dawa hizi. Yaani kama utachukua mafuta zaituni nusu lita, basi hakikisha umechukua asali nusu lita. Kama utachukua asali lita 1, basi hakikisha umechukua na mafuta zaituni lita 1. Kwa hiyo unatakiwa uchukue material haya yakiwa na ujazo sawa. Na kwenye kuchanganya unatakiwa hakikisha umechanganya vizuri kabisa, changanya vizuri kabisa, isionekane kuna mchanganyiko baina ya asali na mafuta ya zaituni. Kwa hiyo changanya vizuri kabisa kwa muda wa dakika 3 mpaka dakika 5, dawa yako itakuwa imeshakaa vizuri na iko tayari kwa ajili ya matumizi. Ikumbukwe pia asali ni moja katika dawa ambayo imetajwa katika vitabu vitakatifu na ina matumizi mengi sana na inatibu maradhi mengi sana. Lakini pia ukumbuke mafuta ya zaituni, yani olive oil, imetajwa pia katika vitabu vitakatifu na ina uwezo wa kutibu maradhi mengi sana. Maradhi ya kukosa choo, wale ambao wenye kisukari, pressure, basi wanashauriwa waweze kutumia mafuta ya zaituni. Kwa kupitia dawa yetu hii ya mafuta ya zaituni pamoja na asali, inaweza kukusaidia kumaliza kabisa matatizo yako ya upungufu ya nguvu za kiume. Kwa hiyo mchanganyiko wako ukishamaliza kuchanganya, utatumia ujazo wa kikombe cha kahawa. Utatumia asubuhi ujazo wa kikombe cha kahawa na jioni ujazo wa kikombe cha kahawa. Kwa dawa hii utaitumia kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Kwa hiyo kama dawa itaisha tena utatengeneza kama nilivyokuelekeza. Na kwa wale ambao wenye ugonjwa wa kisukari wasitumie dawa hii kwa sababu ndani yake ina asali. Kwa mtu ambaye mwenye ugonjwa wa kisukari hashauriwi au simshauri atumie asali, kwa sababu mtu mwenye ugonjwa wa kisukari haruhusiwi kutumia chakula chochote chenye sukari ndani yake. Kwa hiyo utatumia mtu ambaye uko katika hali ya kawaida, na naamini utakaa vizuri kabisa na utarejesha heshima ya ndoa nyumbani kwako. Hii ni Mashiko Online TV. So, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment video zetu. Shukrani sana na asanteni sana.